Mwalimu atakuwa apendekeza kwamba wao wanaomaliza mkataba wao tuwabakize, watabaki. Mwalimu atakuwa pendekeza wachezaji wa ndani ya nchi ambao wanataka sisi tuwa Shishimbi, hatujampa mkataba.
Klabu ya soka ya Simba imeendelea kuweza kuhusishwa na kuweza kumnasa mmoja wa mchezaji mwingine tena kutoka kwenye kikosi cha Yanga na Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa kikosi hicho kutokea pale Jangwani na zungumzia Yanga, amethibitisha na kuweza kuweka wazi kwamba nyota huyo ambaye anatajwa mkataba wake umeshakwisha kumalizika, ni ukweli kwamba hawajampa mkataba mpya, lakini wanachokifuata ni kile ambacho kocha aliweza kukuachia maelekezo kwamba wale ambao waliwapendekeza basi ndio ambao watapewa mikataba mipya, kwa maana wachezaji ambao waliopo kikosini na wale ambao kocha ameona kwamba hawafai kuendelea kuitumikia Yanga, basi ni ukweli kwamba watawaacha wachezaji hao. Sasa hii inaweza ikatoa fursa ama ikaweza kutoa mwanya kwa Simba kuweza kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu Mwakalebela amethibitisha wazi kwamba ni ukweli mchezaji huyo hajasaini mkataba ama hawajampa mkataba mpya mpaka hivi sasa. Uko wapi? Popote ulipo, ni kukaribisha uweze kuungana na mimi ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati mwema kuweza kufikiwa na taarifa hizi ama kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Taarifa ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa taarifa ambayo imeendelea kuweza kuzungumziwa kwa ukubwa ni pamoja na taarifa za usajili ama tetesi za dirisha kubwa la usajili ambalo bado lingali halijafunguliwa, lakini wachezaji wameendelea kuweza kutajwa, na hii ni kwa sababu pia ya muda wa mapumziko ambao uliweza kutolewa ama kusimama kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imetoa nafasi kwa timu kuendelea kuweza kuwaongezea mikataba baadhi ya nyota wao, lakini pia kuendelea kuweza kutafuta wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuweza kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ama kwenye timu yao. Yanga kupitia kwa Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa timu hiyo alithibitisha kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutajwa juu ya mchezaji wao ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club, na kusema kwamba ni ukweli wazi kwamba mchezaji huyo hajasaini mkataba mpya ama hawajampa mkataba mpya, na ni ukweli kwamba mchezaji huyo mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu kwa maana ya mwezi wa 8, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameithibitisha makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela. Ndiye mwenye undani wa taarifa hizi ama ana ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na taarifa hizo, lakini pia mchezaji huyo ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na Simba. Mwakalebela, hili likoje? Hebu pengine mashabiki na wafuatiliaji pia wa Yanga wangependa kuweza kufahamu mambo ambavyo yamekaa kwa hivi sasa, lakini pia usajili ambao unazungumziwa sana au limekuwa gumzo kwa hivi sasa kwa ujumla.
Napenda niwahakikishie tu wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba kwa mapendekezo ya mwalimu kama tulivyokuwa tumefanya hapo awali, mwalimu atakuwa apendekeza kwamba wao wanaomaliza mkataba wao tuwabakize, watabaki. Mwalimu atakuwa pendekeza wachezaji wa ndani ya nchi ambao wanataka sisi tuwasiliane nao na tuwasajili, tutawachukua. Na anaosema ni foreign players, kwa maana wachezaji wa nje ambao amewapendekeza mwalimu, tumeshaanza mchakato wa kuwatafuta. Kwa hiyo wao wawe na amani. Tunajua kuna watu wasioipendea mafanikio klabu ya Yanga, ndio wamekuwa wanaongea sana sana tena sana sana, lakini nasema kwamba wapenzi, washabiki, wanachama watulie. Uongozi waliowapa dhamana ya kuweza kuiongoza klabu ya Young Africans wako matimamu, wako makini na watafanya kazi yao. Tushirikiane katika kipindi hiki cha kuipeleka Yanga kwa kubadilika. Lakini la tatu na la mwisho ni swala la mabadiliko. Na tunaelekea kwenye mabadiliko ya kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya uendeshaji. Kwa hiyo wawe aware na hiyo jambo na watulie tu, tutakuwa tunazidi kuwapa taarifa siku hadi siku.
Na umegusia hapo kwenye usajili pia na wale ambao mtawaacha kama mwalimu hatawataka. Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa gumzo sana, mmekwisha malizana naye kabisa?
Yaani sasa kama kuna tatizo lolote, ni mchezaji wetu ana mkataba mpaka mwezi wa 8. Jana mimi mwenyewe kama mwenyekiti nilikuwa naye Kuna mazuri ambayo tumezungumza nayo, watupe muda tu, ndani ya siku chache wataona Shishimbi ataendelea kubaki mchezaji wa klabu ya Young Africans.
Mtamwongeza mkataba au tayari mmeshamwongeza?
Hatujampa mkataba, lakini tutampa mkataba kama nilivyosema, hakuna mchezaji yote ambaye tunamhitaji alafu tukamkosa. Shishimbi ni mchezaji mzuri, kila mtu angependa awe katika timu yake, lakini sisi kama Young Africans tungependa zaidi awe katika timu yetu. Tumeliongea jambo lake, tumemsikiliza, tumemwelewa na tumekubaliana naye.
Haya yetu macho na masikio ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye ametoa maelezo yaliyokamilika ama ameweza kueleza vizuri zaidi na kuweka wazi juu ya mustakabali wa Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anatajwa zaidi kuweza kujiunga na Simba, lakini pia masuala mazima ya usajili namna ambavyo yanakwenda, lakini pia mambo ya kubadilisha timu hiyo kutoka kwenye mfumo waliopo hivi sasa na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Kwa hiyo kwa uthibitisho ambao ametupatia Fredrick Mwakalebela, ni wazi kabisa Shishimbi kama ana lengo la kuweza kushinda mataji na kuweza kupata mshahara kwa wakati, kwa mujibu wa watu ambao wamekuwa wakizungumza, wanasema kwamba Simba ni sehemu sahihi kwake sana Shishimbi tangu tajiri Mohamed Dewji aliporejea ndani ya timu hiyo, swala la madai ya wachezaji halipo na watu wanapewa vitu kwa wakati ikiwemo mishahara, lakini bonus ambazo wamekuwa wakipewa ama ni sehemu pengine ya mikataba yao. Hakuna mchezaji anayedai posho wala mshahara wake pale Simba, wote walishalipwa ama wote wanalipwa kwa wakati na hakuna kiongozi yeyote anayedai, wote wanalipwa kwao ama wanalipwa cha kwao mapema tu. Tangu Mohamed Dewji alivyoweza kurejea ama alivyotia nguvu kwenye timu hiyo na kuweza kuongeza ushindani, imeweza kutengenezwa mambo mazuri makubwa, lakini pia imetengenezwa na mataji na sasa imekuwa ndio utamaduni wa mnyama kwa misimu miwili mfululizo iliyopita. Kama Papy Kabamba Tshishimbi anataka pesa kwa wakati huu na kuwa sehemu ya timu iliyoshinda mataji hata kama ukiwa benchi, basi Simba inawezekana ikawa ni chaguo sahihi kwake ama kwa muda huu. Kwa sasa ni rahisi kuweza kushinda mataji hata kama ukiwa benchi kuliko kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Jangwani. Moja kati ya kazi ngumu ambazo anaweza kukutana nazo Shishimbi ni kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hili ni swala gumu mno. Shishimbi ni moja ya viungo wazuri sana, lakini Simba ina wachezaji wa nafasi yake wengi na wazuri zaidi yake, ndio wako wengi na wazuri kuliko yeye, na anaweza kucheza, lakini atatakiwa kuweza kupambana sana kwa ajili ya kuweza kupenya kwenye tundu dogo sana la sindano. Misimu miwili iliyopita Simba wametengeneza kikosi cha ushindani hasa karibu kwenye kila nafasi kuna wachezaji wawili wanaokabiliana ama wanaokaribiana kwa ubora ama kila mtu anaweza kumkaribia mwenzake kwa ubora. Idara ya kiungo inayocheza Shishimbi ndio hakufai kabisa, kila mtu ni fundi, ndio anaweza kusema kwamba anaweza akacheza, lakini itamhitaji ajitoe sana na bahati mbaya pia umri wake unakwenda, yuko juu ya miaka 30. Bidii ni sana inayohitajika ama anahitaji kuweza kuongeza bidii kama atatamani kweli kuweza kutua kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Kwa sasa inahitaji mchezaji mwenye kitu cha zaidi ya Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude ambacho sikioni kwa Shishimbi, ama maoni ya wengi ni kwamba huenda Shishimbi akashindwa kuweza kukionyesha hicho, lakini pia baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba kama anaweza kuwa na mbinu nzuri za kuweza kujiimarisha katika timu na kuweza kumleta Shishimbi, labda kama atatumika kuweza kwa komoa upande wa pili na zungumzia Yanga. Lakini pia ubora wa Shishimbi sina tatizo, ama ni mchezaji bora na ni mchezaji mzuri na ana msaada mkubwa sana pale Yanga, lakini sidhani kama atatoboa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa aina ya wachezaji waliopo pale Simba wa idara ya kiungo. Sidhani kama anaweza akawaletea kitu cha tofauti. Lakini kama malengo ya Shishimbi ni kuweza kupata pesa na kulipwa mishahara Simba ni chaguo lake sahihi, lakini Simba pia ina watu wengi ambao ni bora kama ambavyo nimeweza kutaja kwenye eneo hilo. Kama kupata muda kidogo wa kucheza sio tabu kwake Msimbazi, itamfaa sana. Lakini Haruna Niyonzima alikuwa mchezaji hodari na tegemeo sana ndani ya Yanga, lakini alipokwenda Simba kwenye zama hizi alishindwa kupata nafasi. Baada ya kurudi Yanga amekuwa tegemeo zaidi. Yanga bado ushindani ni tofauti na uliopo kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo pia hata ukitazama mchezaji kama Ibrahimu Ajibu ambaye alikuwa ni mchezaji mzuri zaidi wakati akichezea Yanga, ama ni mchezaji mzuri hata hivi sasa, lakini mbaya ameshuka kiwango hapa na tunaona kabisa kwamba Ajibu bado ni yule yule, isipokuwa kwa sasa kuna kina Ajibu wengi sana pale Msimbazi. Shishimbi uwezo wake ni mzuri na ni mchezaji mzuri, hata Manara pia aliweka wazi na kukiri na kusema kwamba hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Papy Kabamba Shishimbi, lakini pia yeye mwenyewe anaweza kujitafakari na kuweza kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi, lakini pia maamuzi ambayo yatamsaidia. Lakini pia kuchelewa kwa Shishimbi kusaini mkataba imekuwa pia ikitajwa kwamba dau ambalo analihitaji la yeye kuweza kusaini mkataba, lakini pia mshahara ambao anaotaja ni mkubwa ambao unaonekana kuwa viongozi hawajakubaliana na suala hilo. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona, lakini mimi kazi yangu ni kuweza kufuatilia kila ambalo linaendelea na kuja kuweza kukufahamisha hapa kwa uzuri zaidi. Kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi ili zikufikie, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo.